Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba mahujaji wanaelekea Arafati, wengine wakijiandaa kwa Idi al-Adha. Mamilioni ya Waislamu duniani wanajitayarisha kwa sherehe ya sikukuu ya Idi al-Adha itakayofanyika kesho, ikiwa ni ishara ya kukamilika kwa ibada ya hija kwenye mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia. Hii leo mamia kwa maelfu ya mahujaji watakusanyika kwa ibada katika eneo la mlima wa Arafati, ikiwa ni kilele cha hija ambayo ni moja ya nguzo kuu tano za dini ya Kiislamu. Wakiwa kwenye mlima huo ambao inaoaminika Mtume Muhammad sallallahu alitoa hotuba ya mwisho kwa umma wa Waislamu kiasi cha miaka 1400 iliyopita, waumini wataomba dua na kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema hapo siku ya jana, licha ya hali ya joto kuwa kali, waumini hao walianza ibada ya hija kwenye eneo la jangwa la Mina nje kidogo na mji mtakatifu wa Maka. Siku ya kesho Jumapili, mahujaji watashiriki tukio la ishara la kumpiga mawe shetani, wakati waumini wengine ulimwenguni wakisherehekea sikukuu ya Idi inayojumuisha uchinjaji wa wanyama. Sasa tunaambiwa kwamba kwa nini kafara ya wanyama hufanyika katika dini. Sikukuu ya Waislamu ya Idi Adha wanasema au sikukuu ya kafara inaanza siku ya leo Jumamosi kukumbuka nia ya Nabii Ibrahim kumtoa mwanaye kafara. Ibrahimu anajulikana kama Abrahamu katika Ukristo na Uyahudi. Imani ni kwamba Nabii Ibrahimu aliota ndoto ambayo ilimchukulia kuwa ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu akimtaka amtoe kafara mwanaye Ismaili kama kitendo cha utii. Mwanaye alipofikishwa katika ujumbe huo, Ismaili alikubali na kumtaka baba yake kutii amri hiyo. Ibrahimu alipokaribia kumua mwanaye, Mwenyezi Mungu akamsimamisha na akampa kondoo na kumchinja badala yake. Waislamu wote ulimwenguni hutoa kafara ya aina hiyo tofauti za mifugo. Kitamaduni, kitendo hicho ni cha lazima ikiwa mtu ana mali inayozidi hitaji lake. Na tukitoka kule Maka, mpenzi mtazamaji, sasa twende Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba Rais Ramaphosa amechaguliwa tena kuongoza raia wa Afrika Kusini kwa miaka 5 ijayo. Nchini Afrika Kusini tunaambiwa Cyril Ramaphosa amechaguliwa tena kuongoza taifa hilo kwa muhula wake wa pili, hatua inayokuja baada ya chama tawala cha ANC kuafikiana na chama cha upinzani cha DA pamoja na vyama vingine kuunda serikali. Wabunge katika mji wa Cape Town hapo siku ya jana Ijumaa walipiga kura kwa wingi wao kumrejesha tena Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 ofisini kuhudumu kwa muhula mwingine wa miaka 5 baada ya mshindi kukosekana katika uchaguzi mkuu wa mwezi Mei tarehe 29. Anasema kwamba ninawashukuru nyinyi kama wabunge kuamua kunichagua tena kuwa rais wa Afrika Kusini, alisema Rais Ramaphosa katika hotuba yake ya kukubali uteuzi wake. Uchaguzi huo wa mwezi Aprili ulimaliza ubabe wa miaka 30 wa chama cha ANC, anakuambia chake rais wa zamani Nelson Mandela. ANC kilipata asilimia 40 ya kura katika uchaguzi huo kwa mara ya kwanza na kupoteza wingi wake kwenye bunge la kitaifa. Chama hicho ambacho kimekuwa madarakani tangu enzi za hayati Nelson Mandela, mara hii kimelazimika kuunda serikali ya muungano wa kitaifa. Wanasema hii ni historia katika maisha ya taifa letu ambapo kwa sasa inabidi tufanye kazi kwa pamoja, aliongeza rais huyo. Katibu mkuu wa chama cha ANC alisema wiki hii kwamba kuwa serikali hiyo ya muungano inavileta pamoja vyama 18 ambavyo vilishinda viti 400 katika bunge la kitaifa. Miongoni mwa vyama hivyo ni pamoja na DA, anakuambia the Zulu National Inkatha, pamoja na Freedom Party na vyama vingine vidogo. Ramaphosa alichaguliwa na wabunge wenzake ambapo alipata kura 283 katika uchaguzi uliofanywa kwa njia ya siri. Julius Malema, kiongozi wa chama cha EFF, alipata kura 44. Ramaphosa anatarajiwa kuapishwa wiki ijayo mjini Pretoria kabla ya kuteua baraza jipya la mawaziri. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Afrika Kusini, tunaambiwa Rais Putin pamoja na Xi Jinping wamempongeza rais huyo Ramaphosa kwa kuchaguliwa tena.
Wanachama wa muungano wa nchi za BRICS ikiwemo China na Urusi wamempongeza Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kwa kuteuliwa kuongoza Afrika Kusini kwa muhula mwingine wa miaka 5. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika ujumbe wake wa kumpongeza Ramaphosa amesema kwamba anamshukuru kwa mchango wake katika kuimarisha ushirikiano wa mataifa hayo mawili haswa katika Umoja wa Mataifa wa G20 na muungano wa BRICS. Katika upande mwingine, Rais wa Ukraine Zelensky naye pia amempongeza Ramaphosa kwa uteuzi wake, akisifia juhudi za Afrika Kusini kujaribu kuhakikisha amani inapatikana nchini Ukraine. Ramaphosa aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka wa 2018 baada ya rais wa zamani Jacob Zuma kuondolewa kwa madai ya ufisadi. Chini ya uongozi wake, nchi ya Afrika Kusini imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwamo kukatika kwa umeme mara kwa mara pamoja na kudorora kwa uchumi wa taifa hilo. Kando na masuala ya uchumi, wakosoaji wa Ramaphosa wanasema uhalifu umeongezeka zaidi katika maeneo mbalimbali kwenye taifa hilo, suala ambalo ameahidi kulishughulikia. Ukosefu wa ajira pia umetajwa kuwa ni kero kwa raia wa Afrika Kusini ambapo takriban asilimia 33 ya raia hawana ajira. Kwa sasa kiongozi huyo anakabiliwa na kibarua kigumu cha kujaribu kutatua changamoto hizi na kurejesha imani ya raia wa Afrika Kusini katika utawala wa chama chake. Wachambuzi katika masuala ya siasa wanasema huenda matatizo yanayowakabili raia wa Afrika Kusini yalichangia kwa chama cha ANC kupoteza umaarufu wake, kupata idadi ndogo ya wabunge kwenye bunge la kitaifa. Na tukitoka huko Afrika Kusini moja kwa moja turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba baba na mwana wamenyongwa na watu wasiojulikana. Watu wawili wa familia moja wamekutwa wamefariki dunia kwa kunyongwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Mchimba kilichopo kata ya Kilangala katika mkoa wa Lindi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Lindi John Imori amesema tukio hilo limetokea Juni 13 majira saa 1 jioni katika kitongoji hicho. Kamanda Imori amewataja waliofariki dunia kuwa ni Muhidini Mangungula mwenye umri wa miaka 69 na mtoto wake Ramadhani Mahidini mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi ya Kitomanga. Wauaji walimuua Muhidini kwa kumnyonga shingoni kwa kutumia shati lake na kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani kisha kufunikwa na majani makavu shambani kwake. Pia mtoto wake Ramadhani alinyongwa shingoni kwa kutumia waya wa umeme wa sola na mwili wake kutupwa vichakani, alisema kamanda huyo. Kamanda huyo wa polisi amefafanua kuwa mwili wa Muhidini ambaye ni baba wa Ramadhani umekutwa ukiwa umelazwa kifudifudi huku umefukiwa na majani. Pia kamanda amesema mwili wa Ramadhani umekutwa ukiwa umetupwa vichakani pembeni na njia ya kuelekea mashambani akiwa na waya shingoni. Majirani ambao hawakutaka kutajwa majina yao wamesema marehemu hao hawakuonekana nyumbani kwao kuanzia Juni 12 na ilipofika Juni 13 wananchi waliamua kufanya msako kwa kuzungukia maeneo ya jirani pamoja na nyumba ya familia hiyo kuwatafuta, ndipo walipowakuta wakiwa wamefikwa na mauti. Miili ya marehemu hao imefanyiwa uchunguzi na mganga mfawidhi katika kituo cha Kitomanga Dr. Kasinge na kubaini vifo hivyo vimetokana na kukosa hewa baada ya kunyongwa. Sababu ya vifo vya hawa marehemu ni kukosa hewa baada ya kunyongwa, na miili imekabidhiwa kwa ndugu zao kwa ajili ya utaratibu wa mazishi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Lindi limewataka wananchi kuacha mara moja kujichukulia sheria mikononi na kuishi kwa kuwekeana visasi. Na mpenzi mtazamaji, siku ya jana treni ya SGR nchini Tanzania imeanza. Sasa tunaambiwa rasmi Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusherehekea na furaha ya kuanza kwa safari za treni za mwendo kasi SGR Dar es Salaam to Morogoro, wanakuambia amewalipia tiketi ya abiria wote kutoka katika jiji la Dar es Salaam kwenda Morogoro na wanaotoka Morogoro kuja katika jiji la Dar es Salaam kwa safari ya kwanza. Naibu Waziri wa Uchukuzi David ambaye ameongoza safari hiyo amesema rais amefanya hivyo ili kuonesha furaha yake kwa kuanza kwa safari hiyo, ambapo abiria zaidi ya 600 walisafiri katika treni hiyo. Rais Samia ameona ni vizuri wananchi kufaidi matunda ya serikali hiyo, na ameona kila mtu anaweza kupanda bure kwa siku ya leo kama ishara ya kushangilia ushindi huo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC amewataka wananchi kutunza miundombinu ya reli hiyo ili kuleta manufaa kwa wananchi, ambapo amemshukuru Rais Samia kukamilisha ndoto za Watanzania. Kadogosa amesema wakati Rais Samia akiingia madarakani alikuta ujenzi wa reli hiyo upo chini ya 50%, lakini leo tayari kwa asilimia kubwa umekamilika kipande cha kutoka Dar hadi Dodoma, ambapo Julai 25 rasmi safari za Dar es Salaam hadi Dodoma zitaanza.